Ngoma inafunguka tu, binti ambaye unamuona jina lake anaitwa Olivia. Basi binti Olivia yeye anajikuta anadharau kinoma, yani anawagonga tu walinzi makofi unaambiwa, yani akawa anawadharau kinoma, basi akawa anawatesa hadi sio poa. Hii yote kwa sababu binti Olivia baba yake alikuwa ni tajiri kinoma na ana bonge moja la kampuni. Sasa anajikuta anamtesa moja kati ya mlinzi mmoja, humshikaji jina lake anaitwa Duke, ni kijana mwenzie tu, lakini binti anajikuta anamtesa kinoma, ili anamgonga makofi tu. Kumbe anamtesa kijana ambaye ni mpenzi wake na kaamua kujifanya mlinzi tu, lakini kumbe huyu ni mpenzi wake wa maisha na ni kijana mmoja tajiri tu, kaamua kujifanya mlinzi ili agundue kwa nini huyu binti ana tabia hizi. Binti anawadharau kinoma walinzi, anawagonga makofi. Olivia amekuwa ni binti ambaye yani ana kiburi kama chote unaambiwa. Sasa Olivia anakuja kushtuka, alikuwa anamtesa kijana Duke, kumbe ndio mpenzi wake. Kinachokuja kutokea da itakushangaza kinoma. Cha kwanza, embu subscribe hii channel alafu karibu kuitazama hii ngoma nzima.
Sisi tunakubali. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Ngoma inafunguka tu, pana huyu binti moja ni mtoto wa mama mmoja tajiri kweli. Basi taratibu akaa anafunguliwa geti na mlinzi, na binti taratibu anakamata gari akaa anazama ndani. Basi ile anaingia ndani tu, mlinzi anamkaribisha binti, akaa anamgonga makofi mlinzi, unaambiwa. Anauliza, kwa nini hujafungua geti kwa wakati? Wakati hapa ni nyumbani kwangu mwenyewe. Yaani ukirudia kufanya hivyo tena nitakutimua kazi na hautapata kazi yote ile hapa Nigeria nzima. Manake mimi nina connection kila sehemu. Ukichelewa tena kurudia kufungua geti, mimi nakwambia kitakulamba. Basi huyu binti ni binti moja mtata mkorofi kinoma unaambiwa. Jina lake anaitwa Olivia. Ile akaa anazama ndani. Anaingia hapa ndani, anamuita mdada wa kazi, Gloria, hebu njoo mara moja. Kweli pana udada wa kazi jina lake anaitwa Gloria, akawa anakuja. Gloria anakuja tu, akaa anashangaa mara ghafla anachezea makofi ya dunia kama nzima. Anaulizwa, kwani hujafanya usafi kwenye chumba changu ile? Anataka kujitetea hivi. Unaambiwa binti Olivia akaa anamtukana kinoma. Mara ghafla mamake na binti Olivia naye pia akaa anakuja, anampiga makofi Olivia. Anamuuliza, kwani ulikuwa unampiga mdada wa kazi hivi? Ole wako mpige tena. Binti Olivia mtoto wa huyu mama anashangaa tu, mama unanipiga mbele ya mdada wa kazi? Mama anasema ndio, ole wako nikuone tena unamgonga makofi dada wa kazi. Baadaye mamake na Olivia pamoja na binti yake wakawa wanapata chakula hapa sebuleni. Basi binti anamuuliza mama, mama, kwa umenipiga makofi mbele ya mdada wa kazi? Mama kaa anasema na bado, yani ninachotaka kukuona ni unashika adabu yako, sawa eh? Basi binti Olivia kana mawazo kweli. Baadaye mama kana funga safari, ana rafiki yake wa karibu kwelikweli, akana msimulia kwamba binti yangu Olivia yeye anajitia jeuri eh? Sasa mimi nimemgonga makofi mbele ya mdada wa kazi, anajitia analetaleta jeuri na bado nitaendelea kumshikisha adabu yani. Sasa huku upande wa pili kuna huyu mshikaji mmoja hivi katoka kutafuta kazi, amechoka kinoma, manake anakosa kabisa kazi. Huyu mshikaji anaitwa Duke. Kwanza hapa alipo njaa imemchapa kinoma, manake ajala kabisa. Basi akawa anamsimulia jamake kwamba mwanangu, nimechoka kinoma, ngoja hata nigongee msosi wako, manake nimetafuta kazi nimechoka. Jamake akawa anampa pole tu kwamba usikate tamaa na ile usiwaze, familia nikwambie kitu, usiogope na wala usipagawe, kazi utapata tu. Sasa upande wa pili ni kwa binti Olivia, anaendelea kumlaumu mama tu, yani kwamba mama, siku zile umenipiga kofi mbele ya mdada wa kazi. Mama kana mtia jingine, unaambiwa na leo tena. Yani mamake na binti amekuwa ni mkatili kinoma, anamgonga kweli makofi binti Olivia, anamwambia na anakuambia Olivia, mwanangu, bado hii mbona trailer tu, movie yenyewe linakuja sasa. Wazikuamini binti Olivia hii kitu inamuumiza kinoma. Basi akawa anazungumza na rafiki yake na mama kwamba kamshawishi mamangu ache kunifanyia hizi tabia. Kweli pana huyu mama akawa anazungumza na mamake na Olivia kwamba acha kumuonea Olivia binti yako, acha kumpiga hivyo, unamtengeneza binti yako anakuwa sugu tu. Mamake na Olivia akawa anasema amemuelewa huyu rafiki yake. Siku ambayo inafuata mpaka sasa hivi asubuhi, binti Olivia kalala kinoma, hata hajaamka. Mamake na Olivia kana kamata maji, anakuja kumwagia maji ya baridi kinoma, unaambiwa. Binti anastuka tu, mamangu, mbona unanifanyia hivi? Hivyo ni mamangu kweli au kituo cha polisi? Manake da, mateso ambayo anapata binti ilikuwa sio poa. Mama anamwambia binti amke na aende kazini mara moja. Kweli bana, binti akaa anaamka, anajiandaa kuelekea zake kazini. Sasa Sasa anakuja kwa mlinzi hapa, anashangaa gari yake ya kuendea kazini hapa nje haipo. Akaa anamuuliza mlinzi, mlinzi gari iko wapi? Mlinzi akaa anamwambia binti Olivia, kuna kijana ambaye mamako amemtuma amekuja kuibeba gari, kwa hiyo hebu muulize mamako. Binti Olivia naye ana hasira kinoma, akatamani kumbonda ile mlinzi, lakini akaa anamwacha tu. Basi akaa anampigia simu mama, mbona mbeba gari yangu ambayo ilibidi nitumie kuja nayo kazini eti? Mama akaa anamwambia, hii leo utakuja kazini kwa mguu, mimi sijali kabisa kuhusiana na wewe. Binti Olivia ile akaa anaanza tu, mamangu kwa nini ananifanyia hivi? Mamangu kwa nini ananifanyia matukio ya ajabu kiasi hiki? Basi akaa anakuja anapiga stori na rafiki yake. Mamake akaa anamwambia, msikilize mamako, labda pengine ana mipango mizuri na wewe huwezi kujua. Kweli bana. Baadaye majira ya jioni binti akaa anazungumza na mama. Mama akaa anamwambia, kama unahitaji kufanya kazi kwenye kampuni ya babako utakuwa unakuja kazini kwa mguu, kama hutaki acha kazi, na ukiacha kazi sitakupa chochote kile hapa ndani. Wakati binti baba yake alikuwa ni bonge moja la tajiri na ana bonge moja la kampuni. Mama anamwambia, ukitaka kufanya kazi kwenye kampuni ya babako utakuwa unakuja kwa mguu labda, na kama hutaki kuja kwa mguu acha kazi, mambo yasiwe mengi sana, sibembelezi ujinga mie. Siku ambayo inafuata kweli mama anaenda zake kazini. Binti anamwomba kweli, mama naomba twende kazini yote. Mama anamwambia pana, ukihitaji kuja kazini utakuja kwa mguu, hakuna kuoneana huruma hapa, maisha ya kibepari haya, ndio hivyo tena, utajua wewe. Binti Olivia maskini ya Mungu akaa anaumia kinoma, lakini akawa anaona poa isiwe tabu kweli, akaa anajiandaa na kodi taxi na ile anakuja kazini. Sasa anafika kazini, binti Olivia mwenyewe anakandamizwa kinoma na mama, basi anajikuta ana hasira kinoma, unaambiwa pana huyu mlinzi ndio ule mshikaji ambaye alikuwa anapambana kinoma kutafuta kazi. Mshikaji Duke kwa bahati nzuri ndio kapata kazi ya kufungua geti hapa kwenye hii kampuni ambako binti anafanya kazi. Sasa binti Olivia mwenyewe ana hasira zake alikotoka, kwanza anapelekwa kinoma na mamake. Yeye mwenyewe pia akaa anakuja kumaliza hasira kwa mlinzi. Anamgonga makofi huyu mshikaji Duke, anamuuliza kwa nini umechelewa kunifungulia geti? Nauliza kwa nini umechelewa kunifungulia geti wewe mlinzi? Wakati mshikaji Duke yeye kamfungulia geti kwa wakati tu. Kumbe binti anamaliza hasira ambazo huwa anaonewa na mama, yeye anakuja kumalizia kwa mlinzi. Lakini mlinzi mshikaji Duke akaa anashangaa, binti sikuelewi, kwani nimekukosea nini? Mbona unanionea hivyo? Labda kwa sababu hii kampuni ni ya babako na yeye ni mtoto wa tajiri, si ndio? Kwa nini umenifanyia hivyo binti? Mara ghafla mamake na Olivia kana kuja, anakuja kumgonga bonge moja la kibao matata wa binti Olivia. Maka mlinzi mwenyewe akaa anashangaa tu. Mama akampiga kibao namna hii mtoto wake. Mama anamuuliza Olivia, Olivia, kwa nini umempiga mlinzi? Ukirudia tena kumgusa mlinzi, yani nitakupiga zaidi ya hivyo mwanangu Olivia. Sawa eh? Ile Olivia anashangaa tu, huyu mamangu kweli huyu? Huyu mamangu au kikosi cha kutuliza ghasia? Huyu ni mamangu kweli labda, au huyu mamangu ni task force labda? Binti Olivia anajiuliza maswali bila majibu. Baadaye binti Olivia basi akana sama zake hapa ndani kwenye kampuni ya babake ili aanze kufanya kazi. Mara ghafla mama akana muita yule mlinzi Duke na anakuja kumuita binti Olivia. Anakuja kumkabidhi kazi binti yake Olivia. Binti yangu, kuanzia sasa hivi utakuwa mlinzi na utakuwa unafanya kazi na huyu kijana. Sasa kumbuka binti alikuwa anamgonga makofi huyu kijana Duke. Sasa hivi mama kashamkabidhi sare ya ulinzi, anamwambia binti yake atakuwa mlinzi. Binti anashangaa tu, mamangu kwa nini unafanya hivyo? Mama anasema mimi nishamaliza kuongea hivyo, mambo yasiwe mengi sana, utajua wewe. Da, maskini ya Mungu, binti akaa anawaza kinoma. Basi ile binti amekasirika kwelikweli, akaa anaondoka anarejea nyumbani. Basi ile amekamata taxi, akaa anamlipa dereva taxi hapa 2000. Huwezi kuamini, akaa anaambiwa ni 7000 hapa ambapo binti kapelekwa. Binti anasema da, basi ngoja nilipe kwa kadi. Anakuja kuangalia kadi yake ya benki imezuiliwa kabisa, haifanyi kazi. Maskini ya Mungu, aliyofanya yote ni mama yake na binti. Yani mama yake na binti kamtengenezea vikwazo kama vyote mwanae. Huwezi kuamini, binti Olivia hana pesa kabisa, kana jikuta anagombana kinoma na mshikaji dereva hapa. Kwa bahati nzuri mlinzi hapa nyumbani kwao basi akaa anakamata pesa zake anakuja kumlipa dereva hapa, manake binti alikuwa anazinguana kwelikweli na dereva. Leo binti alikuwa na dharau walinzi, leo kalipiwa pesa na mlinzi unaambiwa. Olivia kana funga safari anakuja kumwambia rafiki yake, yani mamangu eti pale kwenye kampuni ya babangu sasa hivi nashindwa kuelewa, yani mimi hadi nachanganyikiwa kabisa, niko hopeless eti. Mamangu sasa kwa nini anafanya hivyo eti? Rafiki yake akaa anamwambia we tulia tu, huwezi kujua mamako amekupangia nini, labda hebu fanya tu kazi kama jinsi ambavyo mamako anataka. Pole kweli rafiki yangu eti. Kweli binti baadaye kana kuja kurejea nyumbani, ile binti amelala, mamake anakuja kumchungulia binti yake Olivia, anasema huyu mbona sasa hivi atanieleza, ngoja kwanza. Kweli baadaye binti akana jiandaa, wanaenda kazini na mama. Mama anasema hebu twende huko tumechelewa. Kweli binti akana kuja kazini hapa, anaingia ofisini. Mama anamwambia wewe nafasi ya kufanya kazi kwenye ofisi hapa haipo, nimeshakwambia utakuwa mlinzi kule nje na ule Duke, sawa eh? Hebu toka hapa. Kweli bwana binti akana fukuzwa mpaka nje kwa mlinzi hapa. Binti ni mtoto wa bosi na hii kampuni ilikuwa ni ya babake na binti Olivia. Leo hii eti anakuja kuambia awe mlinzi na mshikaji. Binti Olivia anawaza kinoma, binti Olivia ana hasira kinoma, unaambiwa yani amekaa kinyonge hadi sio poa. Basi mshikaji mlinzi ile akaa anamcheka tu mshikaji Duke, ulikuwa unanitia makofi, unajifanya wewe ni mtoto wa tajiri, haya kiko wapi? Hebu kamata sale hiyo, vaa bwana, tuanze kulinda Wote hapa. Kweli unaambiwa binti Olivia kavaa sare pamoja na mlinzi. Yani hapa nje binti amekaa kinyonge kweli kweli. Mshikaji mlinzi Duke ile akaa anamcheka tu. Ulikuwa unajitia mjanja mwenyewe, mtoto wa tajiri, haya kiko wapi? Binti Olivia akaa anajifanya eti anataka kumgonga makofi tena mlinzi. Mlinzi Duke akaa anamwambia, sasa hivi mimi unigusi, mbona mimi nakwambia tushakuwa walinzi wote. Na mshikaji akaa anamwambia sasa hivi ndo zamu yako sasa. Unaambiwa basi binti amekaa hapa, honi inagonga kinoma huko nje. Ila binti hataki kabisa kufungua. Duke akaa anakuja anamwambia, nenda kafungue geti huko, ni zamu yako sasa hivi. Honi zinapigwa kulikoli, ambapo nenda kafungue geti huko ujue. Unaona maisha ni rahisi, eh? Maisha sio rahisi haya. Kafungue geti huko. Si ulikuwa unanidharau mimi mlinzi kwa sababu ni mtoto wa tajiri? Haya, da, basi binti anafungua geti kwenyewe hawezi, anateseka kinoma yani. Ila mshikaji mlinzi anamwambia ndo maisha hayo. Baadaye basi mida ya kurejea nyumbani, kai inafika kwa binti. Binti Olivia akaa anamwona mamake anarejea nyumbani. Anamwambia mama, basi turejee nyumbani wote. Mama akaa anamwambia urejee nyumbani na nani? Zamu yako hapa kazini haijaisha. Ikisha zamu yako ya ulinzi ndio utarejea nyumbani na mimi, sawa eh? Basi binti akaa anasema mama, mimi sina nauli kabisa kurejea nyumbani, manake akaunti yangu umeifungia kabisa. Mama akaa anasema utarejea kwa mguu, hamna haja ya kucheka na kima hapa. Yaani mimi sicheki na nyani kabisa. Kwa hiyo utarejea nyumbani kwa mguu. Huwezi kuamini baadaye kweli binti akaa anarejea nyumbani kwa mguu, kachoka kinoma. De, manake binti anateseka wakati babake alikuwa ni bonge moja la tajiri na ana kampuni na wanaishi kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Basi anaingia hapa ndani akaa anamuita mdada wa kazi, Gloria, hebu njoo nikandekande miguu basi, manake nimechoka kinoma kutembea. Kweli Gloria akaa anakuja anamkandakanda miguu Olivia. Mamake na Olivia akaa anakuja, wewe unamfanyaje huyu binti hapa? Unamkandakanda miguu kama nani? Binti akaa anasema mama, nimechoka kutembea, miguu yangu imevimba eti. Ndio maana nikamwomba dada anikande miguu. Mama akaa anamwambia Gloria, Gloria, hebu achana naye huyu binti Olivia, binti yangu anadekadeka hapa, analeta za kuleta, mwache ateseke huko kuda adeki. Na mama akaa anamwambia binti yake Olivia, Olivia na bado mbona ile lote trailer tu, yani movie lenyewe mbona linakuja. Huwezi kuamini siku ambayo inafuata binti amekuja hapa kazini, yani anafanya kazi kama mlinzi wakati babake alikuwa ni bonge moja la tajiri, na binti ile anafanya kazi basi tu. Honi zinagongwa kinoma, binti hataki kufungua geti. Huyu bwana mdogo Duke anamwambia nenda kafungua geti huko, unapigiwa honi na sasa hivi ni zamu yako binti. Honi zinapigwa kinoma pa nje, mpaka mtu ambaye alikuwa kwenye gari amekasirika kinoma, binti ndio anakuja kufungua sasa hivi. Anagombana kinoma na binti. Binti, umechelewa kweli kufungua geti hapo, ulikuwa unafanyaje wewe mlinzi? Binti akaa anasema kwanza hii ni kampuni ya babangu, wewe vipi bwana wewe mzee? Mlinzi Duke akana kuja kumtuliza binti, manake binti ana hasira kweli, yani anafanya kazi analazimishwa tu. Baadaye jioni akana rejea nyumbani kwa mama. Hivi mama, kwa nini unanifanyia vile? Mama, kwa nini unanitesa vile? Mama akaa anasema nataka nikufundishe kwamba maisha sio rahisi. Tena unajua nashangaa sana, kwa nini sasa hivi usiku uko hapa nyumbani wakati ilibidi wewe upo kule kazini unaendelea kufanya kazi yako kama kawaida. Leo ilibidi wewe ni shift yako usiku, kwa hiyo ondoka hapa nyumbani kaendelee kulinda kama kawaida. Binti anamshangaa tu, mbona mamangu sasa hivi yuko hivi, kwa nini lakini? Da, binti akaa anapandisha upande wa juu, Olivia anaumia kweli kweli. Basi ile kinyonge kinoma kweli, akaa anafunga safari anakuja kulinda hapa shift ya usiku. Huwezi kuamini, akiwa hapa shift ya usiku binti akaa anajikuta anabishana kweli kweli na mlinzi mwenzake Duke. Binti anasema kwanza hii kampuni ya babangu, mimi sikupaswa kuwa nalinda hapa, ilibidi mimi ndiye ambaye niwe nasimamia hii kampuni ya babangu. Duke anamwambia utajua wewe, mimi ninachojua wewe ni mlinzi kama mimi tu, haya tulinde huko. Basi baadaye binti kalinda kinoma, anamwambia Duke, bwana mimi nimechoka, siwezi kuendelea kulinda hapa mpaka asubuhi, narudi zangu nyumbani. Unaambiwa binti ile kabadilisha zake nguo, katua kabisa sare ya ulinzi. Binti anasema narudi nyumbani. Duke akawa anamwambia wewe unamwachia nani shift? Hii ilikuwa ni shift yako ujue. Binti anagoma anasema mimi narudi nyumbani, na mshikaji Duke mlinzi anamzuia binti, anasema binti lazima ubaki hapa. Basi binti akanajikuta pamoja na Duke wanasukumana kinoma, unaambiwa. Kwa bahati mbaya binti akana shangaa kamsukuma Duke, Duke mlinzi kagongwa na gari, binti kasababisha bonge la msala. Ile binti Olivia maskini ya Mungu anawaza tu, nimesababisha bonge moja la msala kwa mlinzi, yani sijui itakuwaje, mambo ishakuwa ni balaa tena eti. Da, maskini ya Mungu Olivia anawaza kinoma. Basi baadaye wakawa wanamkimbiza mshikaji Duke hospitali, na daktari akana kuja kutoa ripoti kwamba mshikaji mlinzi Duke kapoteza kabisa fahamu, na hata akirejesha fahamu atakuwa anatembelea kiti cha magurudumu, manake miguu yake haiko sawa kabisa. Da, basi ile binti Olivia akawa anawaza tu, kwa nini nilikuwa nagombana na mlinzi mpaka amemkuta majanga yote haya. Na mamake na Olivia pamoja na binti Olivia mwenyewe wanamtizama Duke. Duke hali yake ni mbaya kwelikweli, lakini mama akana mfariji tu binti yake Olivia. Binti asiwaze, watashirikiana kuhakikisha kwamba wanamsaidia Duke mlinzi mpaka atakapokuwa yuko sawa. Kweli mama pamoja na binti wakawa wanakuja kurejea hapa nyumbani, lakini binti Olivia amekaa hapa chumbani kinyonge kinoma, ile anawaza balaa balaa, unaambiwa yeye ndiye ambaye kasababisha yale majanga kwa Duke. Dada wa kazi Gloria akawa anakuja anamjali binti Olivia. Olivia usiumie eti, Olivia usijisikie vibaya hivyo, kila kitu kinatokea kwenye maisha huwa kina maana yake binti Olivia, kwa hiyo usiwaze kabisa, usijisikie vibaya kabisa eti. Yani dada wa kazi akawa Fariji kwelikweli Olivia. Wakati Olivia mara ya kwanza alikuwa anamtesa kweli Gloria. Sasa ikani baada ya siku kadhaa baadaye wakawa wanakuja kutembelea hapa hospitali, daktari akawa anakuja kuambia kwamba sasa hivi mnaweza kuondoka na huyu mshikaji Duke, manake anaendelea vizuri kabisa, ila itakuwa anatembelea kiti cha magurudumu. Kweli bana, binti Olivia pamoja na mama wakawa wanamuondoa mshikaji Duke hapo hospitali. Duke anakuja kurejeshwa kwa huyu mshikaji wake. Sasa huko ambako anaishi Duke ndio binti Olivia amekuja kumleta mshikaji wake, na Duke akawa anamwambia Olivia, Olivia, umekuja kumletea Duke yuko hivi hapa, chakula chenyewe cha shida, maisha ni magumu, yani hapa Duke atakuwa anateseka tu. Sasa tutaishi naye vipi hapa? Binti Olivia anawaza tu, sasa atampeleka wapi Duke? Duke kweli haya mazingira ambayo amekuja kumleta ni mazingira mabovu, yani sio mazingira ya kukaa mgonjwa kabisa. Na hapa ambapo alikuwa anaishi Duke, Duke mwenyewe kumbe alikuwa hana geto, anaishi kwa rafiki yake tu naambiwa. Da, basi binti ile Olivia akawa anafunga safari, anakuja kumwambia mama nyumbani, mama, Duke anaishi mazingira magumu kweli, lazima tumsaidie eti. Ile mama akaa anawaza, akaa anasema okay, hamna shida kweli bana. Siku ambayo inafuata basi binti Olivia akaa anakuja anamkamata mshikaji Duke, anakuja kumleta sehemu moja nzuri kwelikweli. Anakuja kumwambia Duke, Duke, utakuwa unaishi hapa ndani, nimekulipia kodi hapa ya miaka 5, kwa hiyo utaishi hapa ndani vizuri, utafurahia kwa miaka 5 mizima. Sawa Duke? Huwezi kuamini Duke sasa hivi mlinzi amepangiwa ya mazingira mazuri kwelikweli na huyu binti Olivia. Na binti anasema atamtunza mshikaji Duke kwa chochote kile ambacho Duke atakuwa anahitaji, ni bora amwambie binti. Kweli bana, baadaye binti akaa anamhudumia vizuri mshikaji Duke, ile anamtunza, anamlisha, yani anamjali. Kabinti kana utu na utulivu sasa hivi. Wakati binti Olivia alikuwa ni mtata huyo, alikuwa mkorofi huyo, sasa hivi amekuwa mpole huyo, unaambiwa, yani hadi sio poa, anamjali kinoma mshikaji Duke eti. Lakini mshikaji Duke anamlaumu kinoma binti Olivia kwamba majanga yote haya yamenikuta kwa sababu yako, tulikuwa tunagombana, wewe ndio umeniingiza kwenye matatizo. Mshikaji Duke anamfokia kwelikweli binti Olivia. Olivia ile akaa anaondoka, manake anafokiwa kinoma, anakuja kurejea nyumbani, ana mawazo ya dunia kama nzima. Mdada wa kazi Gloria akaa anambembeleza tu Olivia, Olivia usiwaze sana, utaumiza kichwa chako bure. Kwa hiyo Olivia ni bora utulie tu, hata kama mambo sio mambo. Lakini binti Olivia yeye akaa choki kabisa, manake anajua akimwacha mshikaji Duke kule anakaa peke yake, hana mtu wa kumjali kabisa. Siku ambayo inafuata kama kawaida, binti anaendelea kumjali mshikaji Duke, anampikia chakula, anamlisha, yani anambembeleza kinoma. Lakini Duke ile analaumu tu kwamba wewe ndiye binti ambaye umeniingiza mimi kwenye majanga yote haya, wewe ndio umesababisha mpaka mimi nimegongwa na gari, yani alafu unakuja kujitia eti sasa hivi unanijali. Mshikaji anamfokea kweli kweli binti unaambiwa. Lakini binti sasa hivi amekuwa mpole kinoma, wakati Olivia mara ya kwanza alikuwa ni mtata. Olivia ulikuwa umgusi unaambiwa, ila sasa hivi Olivia akawa mtulivu tu, anamjali tu Duke na kana anaondoka. Mshikaji wake na Duke akana mshangaa Duke, huyu binti anakujali wewe unamfokea tena. Duke akana anasema ananijali wakati kanitengenezea tatizo. Yani mtu amekutengenezea tatizo alafu anakuja kulitatua, wewe unamuona kama mtu mzuri. Uzuri uko wapi sasa? Kama angekuwa mtu mzuri si asingetengeneza tatizo kabisa. Anatengeneza tatizo afu anakuja kulitatua. Nyinyi mnamuona kama shujaa. Shujaa gani huyo? Wewe vipi bobu? Na kwa upande wa pili kwa Olivia akaa anaumia kinoma kwa mama kwamba mama, kila nikienda kumjali Duke, Duke ananitukana tu kwamba mimi ndiye ambaye nimemsababishia matatizo yote yale. Lakini mamake akaa anamwambia Olivia, usijali, unamlipia chakula, unamlipia kodi pale ambapo anaishi, wewe unajali nini sasa? Wewe tulia. Lakini binti Olivia anawaza kwelikweli, akaa anakuja kumsimulia mpaka rafiki yake kwamba najikuta kama nina hatia, yani najikuta siko sawa kabisa. Manake kila nikimhudumia Duke, Duke ananilaumu, Duke anaona kama mimi ambaye nimemuingiza kwenye matatizo mpaka alipata ile ajali. Na kwa upande wa pili kwa Duke akiwa na mshikaji wake, mshikaji wake akaa anamwambia Duke, Duke, najua huyu binti kweli alikusababisha umeingia kwenye haya majanga, lakini fanya unamsamehe tu, manake anakulipia kila kitu hapa ndani. Duke akaa anasema anajaribu kumsamehe, najaribu kujifanya namuelewa, lakini ni bado simuelewi mzee. Yaani naona kabisa hiki ambacho kanifanyia sio sawa. Najaribu kumuelewa lakini bado naona kabisa ubongo unagoma kumuelewa yani. Lakini nitajaribu kujiforce labda kama nitaweza kuelewa uwema wa binti Olivia ambao ananitendea sasa hivi. Kweli bana, siku ambayo inafuata binti Olivia kana funga safari, basi anakuja kwa mshikaji Duke. Binti anamjali kwelikweli mshikaji Duke, yani anamzingatia kwelikweli. Basi binti akana kuja kumwambia mshikaji Duke, Duke, mimi najua mara ya kwanza nilikuwa mtu mbaya kwelikweli. Duke, mimi nilikuwa ni binti mkorofi, yani nilikuwa ni binti ambaye nina kiburi kwelikweli. Sasa Duke, wewe umebadilisha maisha yangu eti. Duke, umenisaidia, ndio maana mimi najaribu kuwa mtu poa kwako. Lakini mshikaji Duke akana mwambia binti, binti, unapoteza mdako tu kwangu mimi hapa. Nenda katafute mtu mwingine wa kumjali, maanake mimi sikukubali kabisa yani. Lakini wewe sikuamini binti Olivia, yeye anaamini kabisa binti alikuwa ni mtu mbaya, lakini baada ya kumsababishia majanga Duke, hii imembadilisha kwelikweli binti Olivia. Sasa hivi amekuwa ni mtu poa kweli, lakini Duke ni kama hataki kabisa ukaribu na binti Olivia. Olivia amerejea nyumbani anawaza kweli. Basi huwezi kuamini Olivia akana mtumia daktari mshikaji Duke, yani Olivia anamjali kwelikweli Duke unaambiwa. Duke akiwa sehemu ambayo kapangiwa na Binti Olivia basi akana analetewa daktari wa masaji, anamfanyia masaji na anamjali tu mshikaji Duke. Huwezi kuamini, baadaye akawa anamtembeza huku nje, yani bibi Olivia anajikuta anamzingatia kwelikweli mshikaji Duke. Duke alikuwa anamchukia kweli binti Olivia, sasa hivi anajikuta anamkubali binti, manake binti anamwambia mshikaji Duke, umenibadilisha maisha yangu. Mimi nilikuwa ni mtu mbaya, lakini baada ya kuwa na wewe Duke, sasa hivi najikuta nimekuwa ni mtu poa mbaya mbovu. Basi binti akawa anajikuta anafurahia kwelikweli na mshikaji, ile wanatembezana, yani wana vibe mpaka sio kawaida. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini sasa hivi mshikaji Duke ametoka kutembelea kiti cha magurudumu, anatembelea magongo. Yaani daktari kasema sasa hivi mshikaji Duke anakaribia kupona. Basi binti Olivia akawa anamkaribisha Duke mpaka nyumbani, na Duke pamoja na rafiki yake wanafurahia tu, manake sasa hivi wamegundua kwamba binti Olivia amekuwa ni binti mmoja poa kabisa, binti ambaye hana noma mingi kabisa yani. Na huko mamake na Olivia basi akawa anapiga story na huyu rafiki yake kwamba naona sasa hivi binti yako Olivia amekuwa mpole kweli. Mama akawa anasema ndio, hiki ndicho ambacho nilikuwa nakitaka kwa binti yangu, yaani nilikuwa napenda kumuona hivyo. Basi kweli baadaye mama akawa anakuja kurejea nyumbani, anamuona binti yake Olivia sasa hivi wana ukaribu kama wote na Duke, na Duke sasa hivi anaendelea vizuri tu, wametengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na Olivia. Duke akawa anamshukuru tu mamake na Olivia kwamba sasa hivi anaendelea vizuri, sasa hivi mama yani anaendelea kufanya vizuri zaidi. Mama akawa anatizama tu Duke pamoja na binti Olivia sasa hivi wanaburudika hao, yani wametengeneza ukaribu ambao sio wa kawaida. Basi baadaye mama akawa anafuata binti yake Olivia, akawa anasema unaweza kuendelea na kazi sasa hivi, maanake naona Duke anaendelea vizuri tu. Basi binti akawa anamuelewa mama, lakini mama akawa anamwambia naona nyinyi wawili mnatizamana kama kuna namna ambavyo mnataka kupendana hivi, ngoja nikwambie kitu, hilo jambo la kupendana na Duke halitotokea kabisa, hilo jambo futa kabisa. Yani kama binti yangu unataka kupendana na Duke, hilo wazo futa kabisa, na hilo jambo halitawahi kutokea, na ole wako nikuone eti umetengeneza mahusiano na Duke. Lakini kumbe binti Olivia sasa hivi na Duke wanapendana kinyama, huwezi kuamini. Siku ambayo inafuata binti akawa anafunga safari, anakuja hapa ambapo kampangia Duke, wanakumbatiana, wameshakuwa ni wapenzi, wanafurahia kweli. Binti alikuwa ni mtata, alikuwa ni jeuri, lakini sasa hivi amenyoka kinoma. Mara ghafla mamake na binti akawa anakuja, anamgonga makofi Duke. Duke, kaa mbali na mwanangu, unamkumbatia mwanangu kama nani? Mama anaendeleza ukorofi kama kawaida, anamkanya Duke, anamwambia kaa mbali na mwanangu, yani kaa mbali na Olivia kabisa. Na wewe Olivia, hebu toka hapa, twende nyumbani. Ile akawa anamsukumiza Olivia, anakuja kumleta mpaka nyumbani, anamkanya, sitaki kabisa kukuona upo karibu na Duke. Sawa Olivia, nishakwambia hivyo, ole wako nikuone na Olivia tena. Olivia akawa anasema lakini mama, mimi nampenda Duke. Mama akawa anasema koma, sitaki kukuona na ule mtu, nishakwambia hivyo. Na huku mshikaji Duke akawa anakuja kumwambia rafiki yake kwamba mamake na Olivia hataki kabisa kuona mimi natengeneza ukaribu na Olivia eti, lakini poa tu, haina noma, mimi nitaendelea kufanya kazi. Siku ambayo inafuata Duke amekuja kazini, basi wanafurahia kwelikweli wakiwa na huyu binti Olivia. Mara ghafla huwezi kuamini, Duke akawa anashangaa na kuja kupewa barua ya kusimamishwa kazi, yani anafukuzwa kabisa kazi ya ulinzi hapa ambapo alikuwa analinda na huyu mtoto wa bosi binti Olivia. Mama anamtimua kabisa kwamba sitaki kukuona unafanya tena kazi hapa. Duke anauliza kwa nini, lakini mamake na Olivia anamtimua kabisa Duke. Duke ile kinyonge akawa anatoka hapa nje anakuja kumwambia Olivia, mamako kanifukuza kazi, kasema mimi marufuku kufanya kazi tena hapa, kwa hiyo siruhusiwi kabisa kuendelea kufanya kazi eti. Binti Olivia kana anaumia huyo, anasema hapana, mamangu anawezaje kukufanyia hivi? Binti Olivia kana ingia hapa ndani ofisini kwa mama, anamfokea kinoma mama. Mama, unamfukuza Duke kazi eh? Unamfanyia hivyo Duke kweli? Okay poa mama. Mama wewe ni mtu ajabu kweli, yaani hakunaga mama wa ajabu kama wewe duniani. Mama kana anasema unasemaje? Kwanza anamgonga kibao binti yake Olivia, anasema marufuku kukuona na Duke, nikikuona na Duke kitakacho kukuta mbona hautasahau. Da, basi binti Olivia aamini kabisa mateso ambayo anapewa na mama. Mama anaendeleza kumfanyia ukatili binti Olivia kama kawaida. Binti Olivia alikuwa mbaya vile, alikuwa mkatili, anawaonea vile walinzi kwa sababu kwa mateso ambayo binti alikuwaga anapewa na mama. Duke akaja kumbadilisha binti, binti akawa mtu mwema kabisa, lakini mama anaendelea kumgea mateso binti Olivia yani. Sasa Olivia akawa anamwambia mama, mama anaondoka, siji kurejea tena hapa kwako ndani. Kweli Olivia akawa anatoa hizi sare za ulinzi, anakuja kuvaa nguo za kawaida, anamkamata Duke, wanasepa na Duke. Mama anawatimua kabisa. Kweli Duke pamoja na Olivia wanaondoka, ile mama anashangaa tu. Huwezi kuamini, Duke pamoja na Olivia wakawa wanakuja kuishi wote hapa magetoni. Binti Olivia akawa anasema, mamangu alinifanya kipindi chote hiki mimi kuwa mbaya kweli kweli, lakini Duke umekuja kunibadilisha, Duke umekuja kuwa mtu poa kwangu, yani nashukuru kweli kweli uwepo wako Duke. Duke Mungu akuweke eti. Duke pamoja na Olivia wanajikuta wanaburudika, yani vibe ni mingi sana, unaambiwa vibe ni la dunia kama nzima eti. Wanafurahia hapa magetoni, wanaenjoy kweli kweli. Upande wa pili kwa mama, mama sikamtimua mtoto wake Olivia, yeye mwenyewe hapa ndani anawaza tu yuko mpweke kweli kweli. Dada wa kazi anamuuliza mama, mama mbona umekaa kinyonge?
Hivyo mamake na Olivia akaa anasema hapana, kawaida tu, itakuwa leo siko sawa labda. Kumbe mama ana mawazo kinoma sasa hivi binti yake Olivia ambaye kamtimua. Kweli binti hataki kabisa kurejea nyumbani. Baadaye binti Olivia akaa anakuja kurejea nyumbani, anakuja kumwambia mama, mama, nimekuja kukamata mabegi yangu naondoka kabisa, nahamia kwa Duke hivyo. Mama anamuuliza kweli binti yangu Olivia unataka kufanya hivyo? Olivia akaa anasema ndio, nataka kufanya hivyo mama. Kweli binti Olivia akaa anakamata begi ili taratibu kabisa anaondoka hapa mjengoni. Dada wa kazi anamzuia kweli Olivia, Olivia usiondoke, manake mamako atakuwa anaumia kweli. Mamako tu hata hapa ulivyokuwa umeondoka hata hakuwa sawa kabisa. Ukiondoka hivi ndio itakuwa noma kabisa Olivia, eti usiondoke eti. Olivia akaa anasema anaondoka, hapana, huyu mama bwana kwa matukio ambayo anafanya mimi nishachoka sasa. Olivia akaa anaondoka kabisa, anakuja kwa mshikaji Duke huku wanapendana kweli kweli kati ya Olivia pamoja na mshikaji Duke. Sasa mamake na Olivia akaa anapata hasira kweli kweli, anaona ngoja, akaa anakamata pesa anakuja kumpa Duke. Duke, nakupa hii cheki ya benki ina mamilioni kama yote, yani kaa mbali na binti yangu, nakupa hizi pesa za kutosha, mamilioni kama yote, nachotaka kaa mbali na binti yangu. Saa Duke akaa anamwambia mama, mama, mimi siwezi kabisa kuachana na mwanao, manake nampenda kinoma. Mama anamgonga makofi, anasema nataka kuona unaachana na binti yangu, sawa eh? Lakini Duke akawa hataki kabisa kumuelewa mamake na Olivia. Huwezi kuamini Duke anafurahia kinoma akiwa na binti Olivia, yani vibe linakuwa ni kama lote. Mamake na Olivia akawa anaona hapana, sasa huyu Duke anijui. Huwezi kuamini akawa anamtumia watekaji, watekaji wakawa wanambonda kinoma Duke. Unaambiwa oya, unaambiwa Duke alichezea, unaambiwa Duke alitumia washikaji ambao walikuja kumkanda, yani walimtandika, walimtengenezea vitasa vya dunia kama nzima. Sasa binti Olivia anakuja kwa Duke, anashangaa Duke anachezea kinoma vitasa na hao watekaji ambao wametumwa na mamake na Olivia. Olivia kuona ile tukio akawa anashangaa, kumbe mamangu ndio mkatili kiasi kile. Olivia akawa anazimia kabisa, unaambiwa anadondoka, anapoteza fahamu. Na huko mamake na Olivia akawa anapewa taarifa kwamba mwanao kapoteza kabisa fahamu, manake kaona watekaji ambao wamewatuma kwenda kumteka Duke walivyokuwa wanamteka na kumpiga binti yako ameona amedondoka na amepoteza fahamu kabisa. Basi unaambiwa mama akaa anajutia tu, mama ile akaa anaumia tu, na Duke akaa anakuja kumwambia mamake na binti, ona jinsi ambavyo umemfanya binti yako kuwa mbaya, kisa wewe mwenyewe ulikuwa ni mama mbaya, ulikuwa unampelekesha binti yako mpaka binti yako mwenyewe akawa mbaya kweli kweli. Mimi nimebadilisha mtoto wako Olivia akawa mzuri, lakini wewe ukawa unaendelea kumtendea vibaya binti yako, yani haukuwa mtu poa kabisa kwa ajili yake. Ile mama kana jutia tu kwamba kweli nilikuwa namtesa binti, nilikuwa namuonea, namgonga makofi, nilikuwa mkatili kweli kwake. Mimi ndiye ambaye nimemtengenezea ukatili kweli, mimi sikuwa mtu mzuri kwa ajili ya mwanangu. Mama ile akana jutia tu, manake Duke kamlaumu kweli kwamba umekuwa ni mama mmoja wa ovyo ambaye haujali kabisa kuhusiana na malezi ya mwanao. Ona sasa hivi mwanao ameshapoteza fahamu, amezima kabisa. Mama kana kuja hapa hospitali anajutia tu, analia, unaambiwa anamuomba tu msamaha binti yake Olivia. Olivia, mimi ndio nilikulea vibaya mpaka nikafanya ukawa mkatili vile. Olivia, lawama zote nipewe mimi mamako, naomba nisamehe eti. Mama leo anajutia kwa makosa ambayo kafanya, nusu ampoteze mtoto wake, unaambiwa. Kweli kwa bahati nzuri mtoto wake Olivia kana kuja kurejesha fahamu, lakini mama anajutia tu, anasema naomba nisamehe kwa kile ambacho nilikifanya, nilichokifanya hakikuwa kizuri kabisa. Binti yangu Olivia, naomba nisamehe eti mamako. Mamako sasa hivi nitakuwa ni mtu poa, nitakuwa nimenyoka kweli. Ukatili ambao nilikuwa nakufanyia sikustahili kabisa kukufanyia eti. Basi binti akana msamehe mama yake, na mama sasa hivi anaruhusu kati ya Olivia pamoja na Duke wao kwenye mahusiano, mama hana pingamizi kabisa. Basi wakawa wanapendana kama familia moja wakiwa hospitali hapa wote.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae mbali. Huu ni moto ni.